Anasema kama uchawi haupo, je, mbona chura walimkuta kwenye pori kubwa wamefunga hirizi? Walifunga au ilikuwaje? Hiyo hata mimi naweza hiyo, sijui inakuwaje bana.
Kwani hilo pori liko angani bwana?
Yaani hiyo ni rahisi sana sana kabisa.
Ni vitu vya kawaida kabisa hivi.
Yaani hiyo umeleta sijui inakuwaje, si anasimulia.
Ameleta hoja hafifu sana huko. Mimi nikifikiri amemkuta chura amezaa hilizi, alafu hilizi nayo ikakua na kadhalika. Lakini kama chura umemkuta kafungwa hilizi, tena chura unajua huwa hafi haraka. Unaweza tena hiyo ndogo uliyosema, kuna wengine unatengeneza hilizi, anawekwa chura mle ndani, alafu unatengeneza ile hilizi unashona kabisa. Chura ana uwezo wa kukaa miezi 6 bila hata kula chochote.
Ndiyo.
Kwa sababu hata moja ya sifa za chura anajichimbia chini ya ardhi, anakaa hapo hapati maji wala nini kwa muda wa miezi kadhaa. Yakija maji ndio unasikia mahala pana vidimbwi tu, unasikia chura krrr, krrr, hujui walitoka wapi. Kwa hiyo moja ya sifa za chura ni hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamfunga akakaa mahala hata siku 3 anapumua tu, faa. Ndio unasikia bwana kuna hilizi linapumua, kuna majambazi wakiwa wanakutwa na mahilizi yanapumua. Basi wanadhani kwamba ni vyura tu wanawekwa mle.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana haya.
Na usanii huo mdogo alifanya Mzee Mtamila anatusimulia kwamba wakati huo kabla hajawa hata Muislamu, achilia mbali kuwa Muhammadia. Sasa anasema kaka yake alikuwa mganga mganga. Kwa hiyo sikio kaja mtu, alikuja mtu akawa ana wasiwasi, akawa na wasiwasi kwamba ameona hirizi, tena hirizi yenyewe inapumua na nini.
Inapumua.
Sasa tena hirizi yenyewe nyekundu.
Ndio.
Sasa anasema akakaa, kaja pale akumkuta yule kaka yake, lakini kakutwa yeye mzee Mtamila.
Mzee Mtamila wakati huo yuko kijana sasa, manake
Sema da, hii hela naikosa, lakini na yeye anasema nikawa muoga na mimi nakawa nashangaa hii hirizi inakuwaje hii. Basi lakini akakaa kapiga moyo konde, akatumia ujasiri ile, ukaa baadaye akachunguza akaona kumbe chura. Basi kapiga hela, ambia basi hamna kitu, wewe acha tu ilete nani.
We lete fedha.
Jamaa katoa hela, yeye ajue ile chura hakuna kitu chochote hapo.
Watu walisha kwenda kutega, mtu ametega nyavu, watu wakaua ndezi, wakaenda kumnasisha kwenye nyavu chini kabisa ya bahari. Jamaa kaja akafuta nyavu yake, badala ya kunasa samaki anaona kuna ndezi.
Kuna ndege
Ndezi tena na wapi na wapi.
na baharini.
Na wapo wengine walienda kwenye mtego, jamaa ametega mtego wa kutega wambawala na nini, wakaenda kumnasisha kambale mkubwa mbali kabisa na mto. Jamaa anashangaa sasa, kama huyu bwana anaona chura si ndio angeshangaa? Watu wanamuona samaki amenasa kwenye mtego wao. Kwa hiyo ni mambo hayo. Hata unaposikia watu wanaitwa wachawi, maana yake hata inasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas, kazi yao ni kutia wasiwasi mioyoni. Kwa hiyo unaporogwa, ni wanachofanya wachawi sio kwamba kuna kitu chochote cha kisayansi kinachoweza kukudhuru wewe, bali wanachofanya ni kukutia wasiwasi katika moyo, na kwa wasiwasi wa moyo mtu anaweza kuugua na hata kufa. Na ndio ile unasikia mtu anaenda kwa hao wanaitwa sijui wakemeaji au waganga wa kienyeji, anafanyiwa utaalamu, basi inachukuliwa misumari inadondoshwa, inaonekana amekohoa misumari, tayari anakuwa amepona. Kumbe ni akili yake imeshajituni kwamba yeye amepona. Na wapo watu waliumwa na wengine kufa kutokana na hofu tu.
Naam, naam.